Jamani, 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 nilisema tutamaliza vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza vizuri na tumetumiza malengo yetu kutetea makombe ile ambayo tulichukua msimu uliopita, na msimu huu tena tumeweza tena kuyatetea. So jambo ndogo, jambo ndogo kwa sababu tulikuwa na msimu mgumu sana, safari, mechi nyingi. Hata mechi ya leo mimi nawapongeza sana wachezaji kwa sababu wamejitoa, sababu kulikuwa na uchovu tangu tulicheza finali, mechi ya finali la shirikisho kule Algeria, tumerudi na hatujapata muda wa kupumzika, na baada ya kutoa ubingwa wa Mbeya tumerudi Dar, tumefanya sherehe siku nzima, yani kwenye basi, na inachosha. Nikiangalia hata mimi mwenyewe hapa macho yangu sijakuwa vizuri, na nimekuja huku nimeunganisha na mimi na mazoezi yani, na wachezaji wetu mimi nawapongeza sana kwa kujitoa, tumejitoa na tumefanikiwa kupata goli kipindi cha kwanza mapema tu. Kennedy Musonda Peka Mzambia kawapa chapati na tumeweza kufunga goli letu, na hivi tumemaliza dakika 90 za jasho, dakika 90 jaji, dakika 90 za jasho. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru mashabiki wetu, na kwa sababu mlikuwa na sisi tangu tulianza msimu, mmetusapoti wakati wote. Tumepita wakati mgumu na tumepita na wakati mzuri, kwa sababu kulikuwa kipindi ambacho tulikuwa sana sana kimataifa, tunashinda nyumbani, tunashinda ugenini, ndio wakati mzuri huo. Yani tulifurahi na hatuwezi kusahau wakati mgumu tulipitia. Mechi ya Club Africain tukadraw nyumbani kwetu, mambo ilikuwa mengi, pressure kwenye timu, yani hakuna mtu ambaye aliamini kama tunaweza kwenda kufanya jambo timu na tumeweza kwenda kupindua meza yani. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki wetu, mlikuwa na sisi kila wakati, mumetusapoti kipindi ambacho mambo ilikuwa yaende vizuri, message tulikuwa nazipokea sana sana mimi, na kila wakati mlikuwa na sisi, mlikuwa natupa moyo, na nawashukuru sana kwa sababu leo ndio msimu umemalizika vizuri na tumeweza tena kutoa ubingwa wa FA. Kwa hiyo nawashukuru sana na nashukuru viongozi nadhani watu ambao walikuwa na mchango mkubwa kwenye timu kwa sababu waliweka pesa zao kwa ajili ya timu, na mnajua mpira sasa hivi ni motivation, ni motivation. Kama timu mna malengo, lazima muhakikishe timu yenu inaendaje. Na kwa hiyo mimi napongeza viongozi wetu kwa sababu ni watu ambao wametusaidia sana msimu mzima, na benchi la ufundi namtaja Profesa Nabi na Cedric Kaze, na kuna mtu ambaye watu hawamjui kabisa na mtu ambayo watu hawamuongelei ni Helm. Helm ni coach wa fitness. Nadhani ni mtu ambayo anakuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu, kwa sababu mkiangalia mechi ambayo tulikuwa tunacheza, mechi nyingi tulikuwa nafunga magoli kipindi cha pili sana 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 kimataifa. Nakumbuka kocha wa Rivens mechi ya Nigeria, kabla ya mechi alisema Yanga ni wabaya sana kipindi cha pili. Sasa ile inaonyesha kwamba tulikuwa na fitness nzuri, wachezaji wanajituma, yani tangu mwanzo wa mechi mpaka kipindi cha pili unaona mchezaji anakimbia, anaenda huku anakaba Shwaboy pale katikati, kiungo Bamie anakaba Dr. Ucho pale, Yannick Litombo Banga mzee wa kazi chafu pale, mzee waziri wa maji Malisa Mtambala, yani wapo wengi. Dickson Job kamanda wangu, yani anakimbia anapika tackling, Baka Captain Fantastic, Super Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, yani ni watu ambayo ni mtu ambayo alikuwa na mchango mkubwa kwenye timu. Nadhani upande wa fitness hatukuwe na matatizo lolote, na yeye nampongeza kwa kazi yake nzuri amefanya kwenye timu. Hata watu hawamjui, mimi nampongeza kwa sababu mimi binafsi amenisaidia na mimi sana kutokana kwa chana na mazoezi ya timu. Nilikuwa nampigia simu, tunaenda naye tunafanya mazoezi pekee. Yani ni mtu ambaye kwangu mimi ni alikuwa na mchango mkubwa, kwa sababu tukiongelea mambo ya fitness, yani mimi sina shida yoyote, yani naweza kucheza dakika 90 leo, kesho nacheza bila tatizo yoyote. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na coach analyst wa video mpya amekuja, Gali, nadhani amekuja kutuletea mchango wake tena na ametusaidia sana kwenye video. Yani najua tukienda kucheza na timu yoyote tunajua hii timu wanacheza hivi, lazima sisi tuwachezea hivyo juu ya kupata matokeo. Kwa hiyo na yeye namshukuru sana na nawashukuru kila mtu kwa sababu mafanikio ya timu so Mayele, so Musonda, so Aziz Ki, so Diarra, so sio Mudathir, Shua Boy, sio Nkane, sio Ninja, sio Ambundo, ni timu nzima, ni timu nzima kwa sababu kila mtu amechangia. Na namuingiza hapa nani, shabiki mkubwa wa Yanga, nimemwona alikuwa uwanjani, nilikuwa naangalia game, nimemwona alikuwa uwanjani, nimemaccept hapa Frank, nadhani sijui kama naona mtandao kwake sio kama sio mzuri Tanga, na ikiwezekana anaweza kuingia. Frenki amepotea, akirequest tena tamkubalia, kwa sababu mechi nyingi tulikuwa nacheza mikoani nilikuwa namuona, na leo tena nimemuona. Yani ni kati ya mashabiki ambayo wana mapenzi na timu yao, na kila mechi haiwezi kukosa, ikiwa Dar, ikiwa Mkoani, yupo tu. Nimemwona amepotea, na kwa hiyo leo ni kwa furaha tufanye sherehe, tufurahi. Na mimi hapa naanza kujiandaa sasa niende mazoezi ya jioni, kwa sababu tulifanya mazoezi asubuhi. Leo tunafanya mara mbili, asubuhi na jioni.